Sarah, kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Matokeo yamekuwa mazuri kwa upande wako. Unadhani ulimzidi wapi mpinzani wako?
Vyote. Nguvu, spidi, sema baba mimi nilichokosea ni kupangilia ngumi basi. Ya. Hamna alichonizidi. Ila mimi ndio nimemzidi wa kila kitu, ila mimi tu nilikuwa sio mtulivu.
Unahisi ungekuwa mtulivu, pambano lilikuwa linaisha raundi ya ngapi?
Raundi ya 4. Nyinyi mmeona raundi ya 4 alivyokuwa.
Unadhani wewe ukiachana tu na utulivu, ulikosea wapi kutomaliza raundi hiyo ya 4?
Ni hiyo ya utulivu na target. Hamna kingine.
Tatiana ni moja ya mabondia wagumu sana. Unadhani ni nini siri ya mafanikio ya wewe kumpiga?
Mimi ndo mgumu zaidi yake. Amekutana na mgumu mwingine. Hii ni Chuga baba. So mwenyewe unaona mchuzi kamwaga pale. Au mimi nadanganya?
Lakini hauoni kama Tatiana ametoka kwenye kuuguza vidonda ambavyo alipata majeraha siku nyingi, hauoni kama hii ndio sababu ya wewe kumpiga?
Hiyo sio sababu. Angekuwa ni hiyo sababu basi asingesaini mkataba kuja kucheza na mimi. Na anajua kabisa anakutana na bondia aina gani. Taifa anayo kabisa anakutana na bondia aina gani.
Wewe safari yako inakuelekea sasa, ni unamhitaji nani kwenye eneo la wanawake?
Siwezi kutaja, ila yoyote ambaye ataingia kwenye target zangu. Huyo nimo.
Bondia Stumai Muki, Raila Rashid kwa sasa wameonekana wakiwa vizuri, Zulfa Macho, kati yao wewe unadhani nani akija mbele yako haraka haraka unamchangamkia?
Yoyote yule atakuja kwenye target nimesema.
Ya bana, hiyo pisi ya Chuga anasema yoyote atakayekuja, yani huko.
Yaani ni mbaya. Ni mbaya, hatunaga mbili, sasa ni moja tu. Yaani imeisha hiyo. Hatunaga romoni, alafu hatuchagui. Sehemu kokote tunaingia kichaka chochote kile. Tunaga mbili, ni moja.
Baada ya pambano hili nini kinachofuata kwako wewe kwa mwaka huu, ama ndio tunafunga mwaka kwa staili hii?
Tuombe uzima inshallah on December. We can see again.
Bana, zungumza na mashabiki wako wa Chuga.
Kwanza nawashukuru sana, wamekuja kwa wingi sana. Zile kelele nikasema wewe Mungu, na nilikuwa na ile na nilile kama vile kukauka fulani na hii baridi, wamenichangamsha sana. Nawashukuru sana sana. Tukutane Desemba.
Bana, kuna wakati ulikuwa kama unahofia hivi, yani wakati unaingia ulikuwa unaona kama unahofia hivi, shida ilikuwa ni nini?
Shida ni kwanza ni uchovu. Mimi nimetoka kazini toka asubuhi saa 12 niko kazini. Saa 12 jioni napigiwa simu na kocha nataka nijiandae. Hata sijamaliza kazi nikawa nimeacha. Kwa hiyo yani sijajiweka, yani nilikuwa bado sija kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo bado sijamaliza kazi nyingine, nimeitoa kazi nyingine. Kwa hiyo unajua mimi majukumu, mtoto wa kike, mwanamke mpambanaji, kwa hiyo nakuwa na mambo mengi. Kwa ile kama vile nimeshtusha kwenye usingizi. I say ndo wewe bwana. Kwa kidogo ela inshallah. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Asante sana
Asante sana, karibu tena.
Tatiana, pambano limetamatika. Kwanza pole na matokeo.
Asante sana.
Matokeo sio mazuri kwa upande wako, unadhani nini ilikuwa shida?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kucheza fight mpaka imeisha, niko salama. Kikubwa sio kubali kushindwa, sio mshindani. Kwa hiyo mimi nimeshapokea matokeo kwa majaji wote watatu, maana ndo wameona hivyo. Kwa hiyo tutajipanga tena awamu nyingine, ni moja ya mchezo, lazima tutarudiana tena. Kwa hiyo nitaonesha mchezo mzuri. Leo kashinda yeye, ila namwambia kwamba asije akalizika na matokeo. Kwa hiyo inatakiwa ajipange tena, maana nitaomba rematch turudiane ndio nimuoneshe mchezo mzuri.
Unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Mimi siwezi kumuona bora bondia mwenzangu, hana ubora wowote.
Yeye anasema hata akirudiana na wewe mara ngapi bado atakupiga.
Bado hana maajabu ya kurudiana na mimi na akanipiga tena. Bado sana yani. Yaani tukirudiana awamu nyingine mimi napiga KO.
Unadhani shida ilikuwa nini kwako?
Asiwezi nikasema shida ilikuwa nini, mambo mengine tunamwachia Mungu na inabaki kuwa private. Kwa hiyo siwezi nikaweka kila kitu wazi kwamba shida ilikuwa ni nini, nikaeleza media kwamba shida ilikuwa ni nini, hapana. Mimi nitajipanga kwa vingine ili tuweze kurudiana, kwa sababu ni moja ya mchezo na sio kubali kushindwa, sio mshindani. Mimi nimesharidhika na matokeo, namshukuru Mwenyezi Mungu, na huu ndo mchezo, siwezi nikaanza kulia eti kwa sababu gani nimepigwa, wakati hata hakuna bondia sio pigwa cha kwanza.
Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunakwenda na mwanzoni mwa raundi ya 4. Unaonekana mechi ulikuwa umeimudu, lakini kuanzia pale kuendelea mbele nadhani mechi ilikuja kuwa nzito kwako. Unadhani haukufanya mazoezi vya kutosha au kuna vitu vilipungua?
Mazoezi nimefanya vya kutosha, ila cha kingine kinachochangia zaidi, ujue kwamba ukishakatwa pointi ulingoni, ukishakatwa pointi, yani jua kabisa kwamba hilo pambano hujashinda. Kwa hiyo mimi nilikatwa pointi, na maana na ule moyo wa kupambana tena ukawa haupo.
Nini tutegemee kinachofuata kwa mwaka huu?
Hapo ni matokeo mazuri. Naamini imeshajitokeza mistake na haitajirudia tena. Mimi naamini ni bondia mzuri ambaye najiamini sana. Kwa hiyo namwahidi hii hapa nitailipa. Leo tarehe 25 mwezi wa 11 namwahidi iwe kama kumbukumbu kwamba namwahidi. Yaani nikija tena awamu nyingine au akija Dar es Salaam au popote pale, namwahidi kabisa kwamba hataondoka na ushindi kwa aina yoyote ile.
Mzungumza na Sara hapa kwa kuhitaji wewe rematch,
Kwamba
kwamba wewe unahitaji rematch.
nahitaji tena sana sana. Yaani nahitaji hata huu mwaka ukishaisha, hata Januari yani mapromota waone hii hapa nahitaji kurudiana naye kwa sababu hana maajabu. Yaani hana kabisa, yani hana. Yaani hata atishi.
Zungumza na mashabiki wako waliokaa nyumbani ambao wamehuzunika kwa wewe kupoteza mchezo wa siku ya leo.
Kwanza mashabiki zangu sijui hata nisemeje. Kwanza samanini sana kwa matokeo mabaya yaliyotokea, lakini naamini huu hapa ni mchezo. Awamu nyingine nitaonyesha mchezo mzuri na nitawaletea matokeo mazuri. Kwa hiyo samanini sana kwa hili lilotokea leo. Naamini awamu nyingine nitawapa matokeo mazuri zaidi.
Asante.
Asante sana.
Mchezo. Unadhani wewe kama mwalimu ulivyokuwa unatazama, shida ilikuwa kwenye eneo gani?
Tukiangalia mchezo mabondia wote wamescore, ila tukiangalia Sara katuzidi kidogo kwa ujanja. Kwa hiyo ni ujanja tu ambao Sara katuzidi na ustrong kidogo wa mwili. Kwa hiyo hiyo liko wazi, ila mabondia wote wamescore, wamecheza vizuri. Ni vitu viwili hivyo, ujanja na ustrong wa nguvu. Kwa hiyo vyote tutafanyia kazi. Nadhani kama alivyosema bondia, next time Sara tutamkalisha KO.
Bondia wako anafahamika ni bondia mwepesi ambaye anaweza kucheza akiwa kwenye design yoyote ile, lakini leo kama hakuonesha huo mchezo, unadhani shida ilikuwa ni nini?
Ya, pia kitu kingine ningependa kuomba mapromota, hizi safari za kucheza mikoani, ningeomba wao wanatufanyia angalau kufika kwa muda mrefu kidogo. Maanake tunafika leo, kesho tunapima uzito, bondia anaingia ulingoni. Kwa hiyo ni safari ndefu. Bondia anakuja akakunja miguu. Kwanza usafiri tuliokuja nao ni usafiri ambao ni mbovu, ni costa, watu wamejazana wengi. Kwa hiyo ni changamoto nayo hiyo, naomba mapromota wajitahidi kuiangalia. Bondia afike angalau akae hata siku 3-4 ili aweze kurudi katika hali nzuri. Kwa hiyo hilo nalo linachangia, ndio maana Tatiana naona kama kachoka mapema, raundi ya kwanza kacheza, ya pili kacheza, ya tatu kacheza, ya nne kaanza kuchoka kwa sababu ni umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Halafu leo napima uzito, kesho naingia ulingoni.
Waahidi mashabiki wa Tatiana nini kinachofuata mbele yako?
Sisi watu poi na wanajua kabisa kazi yangu huwa sio mbovu. Imetokea mistake, ila naahidi tunarudi Dar es Salaam kujifua. Yoyote atakayejipendekeza, bondia yoyote atakayejipendekeza, tunapiga KO.
Wewe kama mwalimu unatamani bondia wako akutane na nani kwenye siku za hivi karibuni?
Yes. Ya, nikiwa kama kocha mimi nahitaji bondia yoyote. Sana sana namhitaji Egine.
Sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi.
Egine tunamhitaji, pia Flora Machela tunamhitaji. Wote tunacheza nao vizuri, tunawapiga wote. Kwa ni hivyo.
Tatiana, nimekusikia unasema unamhitaji?
Igine Kayange.
Kwa nini Egine?
Kwa sababu yule naona kabisa nitapiga KO.
Hautafuti bondia mgumu, unatafuta bondia wa kumpiga KO?
Yaani yoyote yule, kwa sababu si ni bondia mzoefu, kwani yule utalinganisha na mimi? Mimi wajuzi, yeye ni mkongwe. Kwa hiyo lazima nijipatie pale rekodi nzuri, lazima nimpige Igine. Pia na mwingine ambaye namuhitaji, yani kwanza kiufupi bondia uwezo ukachagua bondia. Ila cha kwanza kabisa namuhitaji Igine, Flora Machela na wengine wale wagumu wagumu kama akina Vunja Bei ndo watanipa challenge ya kuendelea na ngumi. Yaani huyo ndo tukishapigana ndo naamini kuwa na mimi nimeshakuwa strong kuliko kuja kukutana kina Sarah Alex, hamna changamoto. Bora tukutane na bondia ambayo mwenye faida, hata kama akinipiga au hata kama nikitoka naye sare itakuwa ni faida kwangu. Sio bondia kama huyu kwa ajili ya hasara. Huyu ni hasara kwa sababu ukicheki mechi alizocheza na mimi ndo zile zile nimecheza. Ana nusu nyota na nusu nyota, kwa hiyo hana faida yoyote kwa upande wangu mimi. Ina maana hata siwezi nikasema kwamba nimeumia kupoteza mechi, hana faida yoyote.
Bana Tatiana.
Okay, ya mwisho. Ya, mimi bwana naomba kwanza kuwashukuru wadau wetu kutoka Dar es Salaam, wadau kutoka Kiembeni, wadau kutoka Chakenge, Wadau kutoka Dar es Salaam kwa Masawe, Uncle Tom Mazanda, tuna popote ulipo tunashukuru sana kwa support yako.